Leo nimetembea katika sekta moja ambayo ni ya Kware, ambayo imeajiri vijana wengi zaidi katika wodi ya
Kwa majina naitwa Peter Maritim, mimi ni mkazi wa Barut, na leo nimetembea katika shimo la mauti kwa sababu yale nimejionea hapa ni kusema leo nipe, kesho nikose. Wananchi hapa wanajitahidi kabisa ili kuweka chakula katika meza. Hapa nyuma yangu mnavyoona kuna shida chungu nzima. Niko hapa katika barabara ambayo inaunganisha sehemu za Barut na sehemu za Lare, na tunapoangalia hapa nyuma hapa kware zimechimbwa, na hii tunasema ni riski sana kwa watoto ambao wanapita hapa, wale ambao wanaenda shule na pia kwa wale ambao wanatumia magari ili kuweza kuvuka katika barabara hii. Barabara hii ilikuwa barabara nzuri, lakini kwa sababu watu wamechimba kware imegeuka kuwa shimo la mauti. Ndiposa tunasema watoto hawa ambao hawajui chochote, ambao wanaenda nyumbani, wengine wanaenda shule asubuhi, huende ikawa msimu wa mvua ambao unakuja, chochote kibaya chaweza kutokea. Ndiposa tunasema serikali yetu ya kaunti iweze kushughulika ili kuhakikisha ya kwamba kabla janga litokee, sisi tumeweza kufanya jambo. Hii ni shimo ambao si shimo nzuri na si nzuri kwetu sisi, hata pia kwa wafugaji pia, ama kwa wanyama ambao wanapita hapa, ni tunasema ni very dangerous. Ndio tunasema serikali yetu ya kaunti iweze kuangalia na iweze kufanya jambo ili kuweze kuhakikisha hii barabara imeweza kufungwa kwa haraka na upesi ili isiweze kuleta janga kesho ama kesho kutwa. Tunaelekea msimu wa mvua na tunajua mvua ikinyesha huenda kawa barabara hii ikaweza kukatika na ikaweza kuleta maafa. Na si mara ya kwanza tumesikia watu wengi wameweza kuumia sana katika kware hii, wengine wamekuwa walemavu, wengine wamepoteza viungo ambao wanatumia katika maisha yao, na hatungetaka hiyo jambo tena iliweze kutokea. Ndio tunaomba county government, serikali kuu iweze kuangalia barabara hii, kama inaweza kufungwa itakuwa ni vizuri tena zaidi, kwa sababu hawa watoto hawajui chochote. Wanapoenda kila siku wakienda shule, wanapopita huenda ikawa hapo barabara hii huenda ikawa ikaleta shida. Gari hii ambayo inapita hapa, hapa kuna shimo kubwa sana, na hii shimo si nzuri, huenda ikawa hata gari ambayo inapita hapa ikaweza kuleta shida. Ndiposa tunasema serikali iweze kuangazia haya, waweze kuangalia njia mbadala ya kuweza kuunganisha sehemu ya chini na sehemu ya juu, kwa sababu hapa ni shida. Hii ni shimo la mauti. Pikipiki ambayo inatoka pale inakimbia sana kwa upesi, na hapa kuna shimo, so ikikatika hapa huende kao tukapoteza maisha ya wananchi wetu. Tunaomba serikali ya county government, the national government iweze kuangazia haya mambo ambayo yanatokea hapa. Watoto kama hao ni viongozi wa kesho ambao tunawapenda, na tungetaka pia wawe viongozi ambao watachunga maisha ya wenzao ambao wanakuja. Hatungependa wapoteze maisha kwa sababu ya shimo kama hii. Na the area chief, the area MCA, the area member of parliament aweze kuangazia hii mambo. Hii barabara si nzuri. Tunazungumza leo lakini hatujui kesho. Tungeomba serikali iweze kuingilia hakati na iweze kufunga hii barabara kwa haraka na upesi. Upande huu mwingine na kuna shimo upande huu mwingine. So wale ambao wanapita hapa wanapita tu katikati ya shimo. So kama hii shimo itakatika mtu akiwa hapa juu, huende kawa tutapoteza maisha ya watu wa sehemu hii. So tunaomba serikali iweze kuangalia hizi shimo mbili na pia iweze kuhakikisha hii barabara imeweza kufungwa ama iweze kutengenezwa. Hata rafiki yangu ambaye anasukuma baskeli hapa anasukuma polepole kwa sababu kuna shimo pande hii na pande hii. Yeah, anaenda kwa makini sana. Mambo ambao wanapita hapa wanaenda polepole ili wahakikishe wamefika nyumbani kwa salama, kwa sababu barabara hii si nzuri. Wanapopita hapa wanapita polepole ili waweze kufika nyumbani salama. Sehemu hii ya kulia na kushoto kuna shimo kubwa sana, na huenda ikawa ikaleta shida baadaye, na tunaomba serikali iweze kuangalia kati ili iweze kuhakikisha barabara hii iweze kutengenezwa kwa haraka na upesi.
Kongen kemwoe ni.
Mimi naitwa Kenau, naishi hapa Kianjai.
Ndio.
Kitu tunakemea sana uchimbaji wa barabara.
Yes.
Watu wamelima Kwale mpaka wamemaliza barabara, na hii barabara watu wanapita hapa ni wengi, kwa maana wako na shughuli nyingi, na hii ndio barabara ni tegemeo letu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Sasa kitu tunaomba serikali iangalie jinsi ya kusaidia binadamu, itengenezwe, iangaliwe, itengenezwe au waharakishe ile barabara ambao watu watafanya, si watu wamekuja, ikifungwa au wataenda hapa namna gani?
Ndio. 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 Ndio.
Hii barabara itengenezwe kwa sababu watu wanafanya shughuli zao hapa ni wengi, tena ya maana sana.
Ndio. Asante. Ndio.
Na maisha haya ni kujipigania bwana.
Ni kweli.
Usipofanya hivyo utaangamia.
Yes. Ndio.
Nani hawezi kukulisha? Hakuna mtu ataweza kukulisha, lazima ufanye bidii.
Ujifanyie kazi yako.
Barabara itengenezwe au watafute namna ya kusaidia hii barabara, uangalie njia nyingine hii barabara iwe
Ndio.
Kwa majina ni
sawa.
Yes.
Juliet Nyakerario.
Ndio.
Mi ni mkaaji wa hapa Kwale.
Ndio.
Ningesihi serikali iangalilie hii barabara, maana hii barabara tumeteseka, imelimwa karibu kuisha kabisa, mpaka tunashindwa ni wapi watu watapita.
Ndio. Yes.
Ni heri serikali iingilie katikati ikaweze kutusaidia. Iweke hata lami barabara moja itengeneze kabisa inyooshe, ili watu wapite, magari yapite na hata bike.
Ndio.
Kwa majina naitwa Peter Kipkemoi Bet. Naongea kuhusu barabara yetu. Msanii wetu amejitokeza, amekuja kuenda kufanya nini? Ile barabara. Anajua vile atatufanyia. Lakini hata kama hajatuangalia, hii barabara imekuwa nini?
Kwa
Kwa majina yangu naitwa Gladys, natoka upande wa Parkview. Tunaomba msaada kubwa sana. Tunaona barabara iko hapa imekaribia ni Kwale, lakini tunaona barabara inaelekea kuboromoka. So tunaomba sana mtusaidie juu hata watoto wa shule wanapitia hii barabara, wanahatarisha maisha yao sana. So tunaomba sana kama ikiwezekana mtutengenezee hii barabara, juu hii ni barabara ya kila mtu. Kila mtu anapitia hii barabara, hata watu wa biashara wanapitia hii barabara. So tunaomba sana kwa unyenyekevu na uwezo wake Mwenyezi Mungu, hata sisi watu wa kanisa tutateseka hii barabara ikiharibika. So tunaomba sana mtusaidie kama wakazi wa hapa Barut.
Mkaazi wa Kaptich. Sasa tulikuwa tukipitapita katika hii barabara ya kwa Michael. Hii barabara imeharibika sana. Hii this time round tunataka viongozi real. Tunataka viongozi watakao tuongoza kwa kweli na haki na watutengenezee mabarabara zetu.
Kimoe kechobwech barabarani kokong'et.
Ikere barabarani kimoe kechobwech, kimoe keng'erot ak kibaro ak kinde koik level sikebune kebendi kanisa en GC Kelelwet.
So ndobete orani kolione?
Komakebendi kanisa ata makebendi akot center. Kisome waheshimiwa ochobwech oret. Barabarani kobo chitugul ak kinde level. Kisirsire ak pikipikishek tot kotorchi biik kwak.